Mara nyingi mimi nawaambiaga watu, kwa mfano hata sisi, mimi sinafanya kazi serikalini, na kafomula kangu ka sadaka, kila mtu ambaye najua ana maamuzi kuhusu mimi namtoleaga sadaka. Haihusiani na mshahara. Bwana asifiwe. Namtolea nini? Sadaka. Kwa sababu ngoja nimwambie kitu. Kama nisipowatolea sadaka hawataijua madhabahu yangu. Wasipoijua madhabahu yangu ndakuwa sawa na watumishi wengine. Kazi yangu mimi ni moja tu, kuwachukua mabosi zangu, kuwaunganisha na nini? Na madhabahu. Anaweza bosi akawa ana hasira na wewe, hajakuona bado, hajakuona. Bwana asifiwe. Atawaambia pale ofisini, ngoja afike. Haiwezekani, sina nini, haina shida. Watakupigia simu wapambe, huku kumewaka moto, waambie sawa, nisubirini nakuja, si ndio? Hata kama ondokea nyumbani, bosi akikuona hivi pap, tempo yote inashuka. Mnaanza tu mazungumzo ya kawaida. Sio yule aliyekuwa anafoka. Kwa nini hakufokei? Akikuona hivi anamuona Mungu wako.